Naomba nitoe msisitizo tu kwamba nimekwenda Chama cha Mapinduzi ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, na mimi kama kijana ambaye bado nina nguvu ninahitaji kuenda kuungana naye ili kuhakikisha haya mambo ya kuendesha nchi tunaweza kuipambania, tunaweza kuipigania na kuisimamia. Ndugu wanahabari, yameongelewa mengi ya kila namna. Sina sababu ya kupambana na CHADEMA kwa maneno. Asiyeamini kama mimi nilikuwa nani ndani ya CHADEMA aweke pembeni tu, na naomba nitoe tu tahadhari. Ndugu wana CHADEMA mnaonisikiliza popote pale, ninaijua CHADEMA kuliko mtu yoyote. Ninaijua CHADEMA vizuri. Nimeshiriki CHADEMA kwenye mambo mazuri na nimeshiriki CHADEMA kwenye mambo ya hovyo. Kwa hiyo mkitaka nizungumze mambo ya hovyo, kuna siku nitazungumza mambo ya hovyo. Lakini leo nimekuja hapa kwa sababu moja tu, kuwaeleza ni kwa nini nimeondoka CHADEMA, nimekwenda Chama cha Mapinduzi. Nimekwenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu ninaamini ndio chama mbadala sasa hivi. Yale yote yalikuwa yanazungumzwa na CHADEMA leo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anayafanya. Kwa hiyo sioni sababu ya kubaki Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuendelea kupinga juhudi za Mheshimiwa Rais, kupinga mambo mazuri yanayofanywa na Mheshimiwa Rais. Nimeona ni bora niungane na Mheshimiwa Rais ili tuendelee kuitetea nchi yetu, na nimezungumza na wananchi wangu wa kata ya Mtoni, nimekuwa nikizungumza na vijana kwamba ili tupate maendeleo ya Mtoni ni lazima tuungane na Mheshimiwa Rais. Huwezi kupata maendeleo ya kata ya Mtoni kwa kujifanya wewe mbabe unapambana na Mheshimiwa Rais au unatukana au unafanya kitu chochote kile. Nitamtetea rais usiku na mchana, nitaitetea serikali ya Chama cha Mapinduzi usiku na mchana.